Na kina baba pia tujitahidi tusifanyie watoto wetu ukatili. Inasikitisha sasa hivi unakuta baba amemzaa huyu mtoto, wakigombana na mama, ile hasira anabaka mtoto wake, au ile hasira anasema niachie mimi mtoto wangu, na mama mpumbavu anamwacha mtoto wake kwa huyu baba. Hajui lengo lake la mbele ni nini. Baba anatengeneza upendo kwa mtoto, anakuwa karibu, anampa fedha, mwisho wa siku anambaka au anamlawiti. Na mtoto kwa sababu ni baba yake, ili aje aseme, lazima akutane na changamoto kubwa. Lazima akutane na watu wa dawati la jinsia ambao wanajua kuongea na watoto, ambao wana upendo, ndio atakwambia mimi aliyenibaka ni baba yangu. Lakini baba akifanya ukatili kwa watoto, mara nyingi anamfundisha mtoto kumtaja mtu mwingine ambaye hata hajafanya nini, hajafanya huo ukatili.
Sema namchinja mama yako na wewe na kuchinja, na baba yako anafungwa. Kwa hiyo huyu mtoto kwa sababu ni mdogo, watu wengi wameanza kutengeneza watoto wetu wadogo. Wewe unaona mtoto wa miaka 3 bado mtoto, lakini yule anayelawiti anasema ninaanza kumtengeneza huyu wa miaka 3 ili akifika miaka 10 awe amezoea na hawezi kusema, atahitaji yeye mwenyewe. Tunaelewana wazazi? Wazazi wengi tumekuwa busy, tumeacha watoto wetu. Wakina mama saizi tumebeba majukumu ya kina baba. Tunaondoka saa 10 alfajiri, tunarudi saa 4 usiku. Hata mara moja kwa wiki kina mama tumesahau kuosha watoto wetu wadogo. Kumbe mtoto mdogo anapoanza kufanyiwa ukatili, kile kitendo cha mwanzo, mama ukiwa unamuosha, ukiwa unagusa sehemu zake zile za siri, huyu mtoto atashtuka, kwa maana kuna maumivu. Kwa hiyo utajiuliza, mbona huwaga na mtawaza kawaida? Mbona huwa ashtuki? Lakini leo kwa nini ameshtuka? Ameshtuka kwa sababu kuna maumivu. Lakini ukiacha, wala huwezi kumuogesha. Wewe umekuwa bize, eti unakimbizana na uchumi. Huu uchumi unatafuta kwa ajili ya watoto wako, lakini hao watoto unawaacha wanakuwa mashoga. Unamtafutia nani sasa? Unamtafutia nani? Mama anakuwa bize, anaenda, anaamka saa 10, anaenda stereo, anarudi saa 4, analala amechoka. Huyu mtoto anafanyiwa ukatili kidogo kidogo, wanaanza kumzoesha, wanamzoesha, mwisho tunatengeneza mashoga. Kina mama tumejisahau. Tumesahau kubeba wajibu wetu ule ambao Mungu ametupa kuilea familia. Ili familia iwe bora, lazima mama anayetoka kwenye hiyo familia awajibike.